Hebu fikiria ahadi ya kubadilisha na kuboresha mazingira yetu. Fikiria kuona utekelezwaji wa ahadi hizo na maisha yetu kuimarika. Fikiria ubora wa kila kitu katika mazingira yetu. Yajayo yametimia.
Pongezi zetu zote tunampa Mama Mariam Mwinyi kwa kutuona sisi vijana na kutuona sisi kina mama kama tunaweza, na akatusaidia sana katika harakati zetu za upandaji wa mwani. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu atamlipa kheri. Na mpaka sasa vifaa vyake alivyotupa vinatusaidia na vimetukomboa katika changamoto kubwa ya upatikanaji wa ajira kwa vijana. Tumejiajiri na tunatengeneza bidhaa za mwani, tunapanda mwani kwa hali ya juu ili mradi tusimwangushe mama, kwa sababu alituamini sisi ni watoto wadogo na ni wanawake, na tumeamua kumuonesha kama tunaweza na hizi kazi tunafanya.
Mwanzo tulipokuwa hatujawezeshwa ni Mama Mariam, kipato chetu kilikuwa ni chini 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 chini. Na baada ya uchumi wa bluu kutupa mafunzo, kupajua sehemu hii tupande mwani, sehemu hii tusipande, ni manufaika makubwa ya kwetu sisi wakulima, kwa sababu saizi mwani ukitokea changamoto yoyote tunaweza kuutatua sisi wenyewe kwa mujibu wa tulivyopata mafunzo. Tunajua ukipata magonjwa tunajikontrol vipi, na pia eneo likuwa si zuri tunajua tunafanyaje. Mwanzo tulikuwa tuna kipato cha chini cha chini cha chini, lakini baada ya kupata boti na mashine tunaweza kulima mwani kwa wingi kutokana na kamba tulizosaidiwa. Pia tunaweza kulima mwani kwa wingi. Pia mwanzo ilikuwa mbegu ilikuwa tukikopa au tukinunua kutokana na wakulima wenzetu, lakini saizi kutokana na tulivyokuwa tuna uzalishaji mwingi, saizi mbegu tunajipatia sisi wenyewe kutokana na shamba letu. Kwa hiyo hiyo ni fursa mojawapo au ni faida mojawapo. Mwanzo tukinunua, saizi hatununui mwani, ni wetu wenyewe. Halafu kipato chetu ndio hivyo kilikuwa cha chini, lakini saizi baada ya kupata boti kipato kimeongezeka zaidi na zaidi, kwa sababu ule mwani ule tunaweza kuufikia sehemu ambayo kwa umbali kiasi ambacho kuwa mwanzo kwa hatuwezi kufikia ule mwani kwa sababu upo mbali, lakini saizi tuna boti na mashine, ulipo popote tunaweza kuuchukua tena kwa wingi na kuja tukiweza tukianika.
Hebu fikiria ahadi ya kubadilisha na kuboresha mazingira yetu. Fikiria kuona utekelezwaji wa ahadi hizo na maisha yetu kuimarika. Fikiria ubora wa kila kitu katika mazingira yetu. Yajayo yametimia.
Natoa shukrani zetu zote za dhati sisi wana kikundi cha Ipo Sababu kupitia kwa Mama Mariam Mwinyi, pia na rais wetu mpenzi Hussein Mwinyi kwa kumpa mashirikiano mke wake kumsimamia ili aongoze wanawake wenzake kupitia njia hizi za vikundi. Shukrani zetu hizi za dhati zaidi ziwafikie watu hawa wawili. Kwa hiyo Mama Mariam Mwinyi tunampa pongezi kubwa sana kwa kutuletea vifaa hivi kupitia njia ya boti, mashine, vianikio vya mwani, makaushi nini yale machaga. Pia tunashukuru sana na kutuletea maswali yetu kama haya, maombi yetu kama haya aliyotuletea. Kwa hiyo tunaomba na tunamwambia Mama Mariam asante sana kutuletea msaada huu, na umetusaidia hali ya juu, na tunaendelea kuvifanyia kazi kama kadri inavyopangiwa kufanyia kazi.
Sisi tumefaidika na msaada wa Mama Mariam Mwinyi kwa kutupatia vifaa. Tunashukuru sana. Kwanza tunatoa shukrani kubwa za dhati kwa kutupatia misaada mbalimbali. Vifaa alivyotupatia sisi ni kama boti, mashine, maturubali, machaga ya kuanikia mwani, boti ikiwa pamoja na mashine yake. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu ampe uwezo mkubwa sana, azidi kuendelea yeye na mume wake, ili na sisi tuzidi kufanikiwa. Shukrani.
Hebu fikiria ahadi ya kubadilisha na kuboresha mazingira yetu. Fikiria kuona utekelezwaji wa ahadi hizo na maisha yetu kuimarika.
Fikiria ubora wa kila kitu katika mazingira yetu. Yajayo yametimia.